Nimekuwa nikikuletea mfululizo wa matukio na story kuhusiana na Feisal Salum kuondoka katika klabu ya Yanga baada tu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kumwomba Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kwamba kuhitaji Feisal kumwachia aende kucheza mpira kwa maana ya kuendeleza kipaji chake. Sasa makubaliano yamefikiwa baina ya pande mbili kwa maana ya Feisal Salum lakini pia klabu ya Yanga. Sasa kuna terms ambazo Rais Engineer aliziweka toka mwanzo. Cha kwanza alisema Feisal arudi kucheza katika klabu ya Yanga, ama cha pili aboreshewe mshahara wake kwa maana maslahi. Cha tatu, kama kuna timu inahitaji kumfanyia transfer ifike mezani waweze kukubaliana and then watoe mpunga mezani aondoke. Nafikiri hiyo ndio terms ambayo sasa hivi imefanya kazi kwa maana ya klabu ya Azam imefika mezani kwa kuhitaji saini ya mchezaji wa Yanga kwa maana Feisal, na klabu ya Yanga imeweza kukubaliana na hayo, na mwisho wa siku wameuziana mchezaji Feisal. Sasa hivi ni mali halali ya klabu ya Azam. Sasa klabu ya Yanga imeweza kutoa taarifa ya uthibitisho kuhusiana na taarifa hii ambayo imekuwa ikitrend katika mtandao wa kijamii kwa muda wa siku mbili hivi. Sasa katika taarifa ambayo Yanga imeposti ilikuwa inasema kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa Young Africans Sports Club inapenda kutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya Azam FC ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya club na mchezaji, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam Football Club. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamtakia kila laheri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 8 mwezi wa 6 2023, Young Africans Sports Club. Sasa hiyo ndio taarifa kwa umma ambayo imetolewa na klabu ya Yanga kuhusiana na mchezaji Feisal Salum, lakini pia Azam Sports Club ama Football Club, kutokana na hiki ambacho kimeendelea kwa siku mbili hizi. Tetesi zimekuwa nyingi, yani baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema Feisal anatakiwa apewe nafasi ya kucheza mpira na kumuomba Rais wa Yanga aweze kulimaliza, ni kama limeisha hivi. Sasa maswali yamebaki kwa wadau kwamba kwa nini mwanzo halikuweza kuisha? Walikuwa wanasubiria kauli ya Rais Samia waweze kulimaliza. Tatizo lilikuwa wapi? Tatizo lilikuwa kwa klabu ya Yanga ama tatizo lilikuwa kwa Feisal? Sasa nataka unipe comment yako hapo kuhusiana na hiki, lakini mwisho wa siku ni kwamba Feisal Salum sasa hivi ni mchezaji halali wa klabu ya Azam Football Club. I'm signing out. Mimi ni Voice of Sage Sportman. Weka comment hapo and then salia Mwendokasi kwa taarifa zaidi.